Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like, follow peji zetu zote mbili ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Habari za moto. Ndege 4 aina ya Sukhoi 25 na ndege 5 aina ya Sukhoi 24 zatoka jijini Kinshasa na kuelekea Goma ili kupambana na waasi wa M23 na wale wa Alliance Fleuve Congo. Nchini Rwanda, vilio na kusaga meno. Wanawake wa wanajeshi nchini Rwanda walia kwa kusaga meno, maana waume zao wazidi kupoteza maisha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nyuma ya mgongo wa M23 na Alliance Fleuve Congo na RDF. Hizi ni habari za moto kutoka B1 TV. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuamuru ndege zake za kivita aina ya Sukhoi, ndege 4 aina ya Sukhoi 25 na ndege 5 aina ya Sukhoi 24 zimetoka jijini Kinshasa na kuelekea Kivu ya Kaskazini, Goma, ambako zitakwenda kukutana na ndege zingine mbili ambazo tayari zimekwisha kuwa ndani ya jiji la Goma ili kuweza kuleta usalama kwa kupambana na magaidi wa M23 na wale wa Alliance Fleuve Congo RDF na pia UPDF na majeshi yote ambayo yanashikilia bunduki kinyume na taratibu. Kwa idadi sasa hivi kutakuwa kuna ndege takriban 11. Ndege hizi kazi ni kuweza kufanya chini juu ili kurejesha amani ndani ya maeneo yote ya Kivu ya Kaskazini. Itakumbuka tu kwamba ndege ambazo tayari zilikuwa ziko maeneo hayo zikiwa zinapambana huku zikisindikizwa na zile ndege ambazo hazina rubani aina ya drones, pia wazalendo wakiwa wako nyuma yao, na sasa hivi kuna force nyingine ya SADC ambayo pia imejiunga ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama unarudi katika maeneo yote ya Kivu ya Kaskazini. Sasa hivi jeshi la taifa limekuwa na nguvu sana. FARDC inazidi kupanda viwango siku hadi siku, kwa sababu serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni kama imeweka fedha nyingi sana katika jeshi lake, inajitolea sana katika jeshi lake, inawapa wanajeshi vifaa muhimu vya kivita ili kuhakikisha kwamba usalama unarejea kote nchini. Sasa hivi jeshi la SADC tayari lipo nchini. Lengo ni kupambana na kumaliza kabisa uhasama ambao upo. Lengo ni kupambana na kumaliza kabisa uasi wote ambao upo ndani ya nchi, huku wakisindikizwa pia na wazalendo. Ndege hizo ambazo kazi yake ni kufanya survey na pia kushambulia pale ambapo pana stahili kushambuliwa. Mashambulizi ya ndege yamewafanya waasi wa M23 sasa hivi kuanza kuogopa, maana ndege hizi zinapiga kweli kweli. Ndege hizi zinatwanga na wala hazina huruma. Pia zikisindikizwa na drones ambazo zinafanya kazi kwa pamoja kwa kutwanga, kwa kupiga na kwa kuangamiza sana waasi wa M23 na wale wa Alliance Fleuve Congo. Sasa hivi katika viongozi wa M23 na Alliance Fleuve Congo ni wengi sana ambao wamepoteza maisha kupitia mashambulizi ambayo yako yanafanywa na ndege hizi za aina ya Sukhoi pamoja na drones za jeshi la taifa la FARDC. Kigali, Rwanda. Wanawake wa majeshi ya Rwanda na wale wa M23 na wale wa Alliance Fleuve Congo ambao kwa sasa hivi ni kama wamesambaratika sambaratika, maana mashambulizi ambayo yako yanafanyika yanawafanya wao kukosa pa kupumulia. Sasa hivi maiti, majeraha, walemavu wamekuwa ni wengi sana ambao wanazidi kuonekana kila siku. Sasa hivi Rwanda ni kilio na kusaga meno. Wanawake wanalia kuwapoteza waume zao, wanawake wengine wanalia kuwapoteza shemeji zao. Sasa hivi hali sio nzuri kabisa Rwanda. Ni kitu tu ambacho watu wengine labda hawawezi kukizungumzia, kitu ambacho watu wengine pia Wanakuwa wanakificha ili dunia isijue, lakini hali ambayo iko inaendelea sasa hivi ni hali ya kivilio, ni hali ya kusaga meno, ni hali ambayo ukiambiwa kama sio mwanadamu wa kawaida, basi machozi lazima ya kutoke. Tuliweza kupata hii hapa na nitakuacha uweze kusikiliza namna gani ambavyo watu wako wanalia Rwanda, zile kambi zao kushambuliwa na ndege za serikali za FARDC, na watu ambao wanasemekana kuwa walitoa hizi habari nyeti wameweza kukamatwa ndani ya kundi hilo hilo la M23. Hebu sikiliza kwanza hii hapa.
Eh bwana, mimi niko mkilio dadangu, shemeki yangu balimuua ile drone ya Tshisekedi yenye ilimwanga masiki kichanga ilipiga ule Generale Castro. Eh bwana, kamufanya manake deshe ule Kolonele Bahati ikamukata migulu, bakamkimbiza ti Kigali, akafika Gisenyi, basi akakatikia moto pale. Maanake hapa niko nalia, hawezi ona malgre ça, basi ni wanadamu malgre viko na masikio magumu nyewe aisikia yake. Mimi ni wanadamu. Herezi mama mwenyewe alipana ile misio yote na ile operation balimunasa yenake Benjamin Baba Milk ndio alipana ile operation yote gizi viko Morenio na ndio alibapanaka Nyongera na ndio alibapanaka Kahunga. Yeye ndio alipana zile mapla zote na nimero zao za Android, unajua drone na Android ya communication ni direct. Basi ndio kilio chetu kwa Mungu na shie mtoto wetu.
Asante, na tumai kwamba tuko wote pamoja na tunaendelea kuzidi kuwa pamoja. Hakikisheni kwamba ndugu, jamaa, marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV na kuitizama, endeleeni kupartager, endeleeni kushare.